Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati, tunazorukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ole wao watoroshaji madini, asema wanaofanya hivyo sio wazalendo kuadhibiwa, azitaka sekta za fedha zikopeshe wachimbaji wadogo, kesho kuanza ziara ya kitaifa nchini Zambia. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika ajali ya lori basi ya ua 18 ya jeruhi 26, habari katika ukurasa wa pili. Majali wasisitiza ushirikiano kuvutia uwekezaji, habari katika ukurasa wa pili. Utalii wazidi kupaa, waingiza trilioni 7.5, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mwongozo waandaliwa wanawake kupimwa saratani, habari katika ukurasa wa 4. Uwekezaji Taifa Gesi Zambia wamfurahisha Rais Hichilema, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mifumo ya kudhibiti mianya ya wizi serikalini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neki ya bandari DP, ajenda yake inatajwa kuchukua nafasi kubwa kwenye kikao cha neki ya dharura. Hatihati ya Rais Samia kupitisha panga tena ya tanda, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. 106 idadi ya siku zilizopita tangu neki ya CCM ielekeze serikali kutoa elimu mkataba wa bandari kwa umma, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ndoa mahari ilivyogeuka shubiri kwa wanawake, habari katika ukurasa wa 12. Chadema waunguruma Tunduma, vurugu za zuka, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Samia fichua siri uteuzi wa Biteko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Rais Samia Suluhu Hassan ameweka hadharani sababu ya kumteua Dr. Doto Biteko kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, kwamba utekelezaji wa agizo lake la undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Ajali ya ua 18 Nzega Tabora, watu 18 wamefariki dunia baada ya basi la Alfa walilokuwa wakisafiria kugongana. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumapili ya leo. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni majonzi, ajali iliyokatisha uhai wa watu 18 kujeruhi 35, habari katika ukurasa wa pili. Muhimbili yajitosa kuwatibu wanaume wenye matiti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Samia anika siri uteuzi wa Biteko mwenyewe ampa angalizo Mavunde, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mchakato kufumua sheria ya mtoto waanza Zanzibar, habari katika ukurasa wa 4. Hatari kujitwika majukumu ya watu wengine, habari katika ukurasa wa 11. Lakini pia ukurasa wa 11 wa gazeti Nipashe umeandika maisha ndivyo ilivyo, mke akimbia familia aishi klabu za usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika epuka uzee, fuata njia hizi, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia katika michezo ukurasa wake mbili gazeti Nipashe limeandika Yanga Azam FC kamili kumalizana, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awaonya utoroshaji wa madini, awataka waache mara moja na waweke uzalendo kwa taifa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika umati wa watu mikutano ya Tabora, Singida waibua wasomi ni iliyohutubiwa na Rais Dr. Samia, waeleza kwa nini watu wengi hujitokeza. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa awavuta mabilionea wa Italia, Habari katika ukurasa wa 3 ikisema Waziri Mkuu Majaliwa amewataka Watanzania walioshiriki jukwaa la tatu la biashara na uwekezaji baina ya Tanzania na Italia wahakikishe wanatumia. Habari katika ukurasa wa 3. Undani madhara ya kuvaa kiatu kirefu, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Bibi asimulia alivyowapa chai biskuti wapiganaji wa Hamas, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika jinamizi la ajali lazidi kutikisa watu 18 wafariki dunia Tabora, habari katika ukurasa wa 10. Profesa Gana atoa Zanzibar atosiri ushindi wa tuzo ya Nobel, habari katika ukurasa wa 15. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo Jumapili leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia apewa heshima ya kipekee Zambia kuhutubia bunge la nchi hiyo ikiwa ni kiongozi wa 4 tangu mwaka 2012. Atakuwa pia mgeni rasmi sherehe za miaka 57 ya uhuru wa taifa hilo. Ziara yake ya siku 3 nchini humo yalenga kuimarisha biashara baina ya Tanzania na Zambia. Habari katika ukurasa wa 2. Awaonya watoroshaji madini msitulaumu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Kawaida amtaka Lulandala kuleta mabadiliko UVCCM. Wafanyabiashara Kariakoo waja na mama tuvushe 2025, wavunja ukimya uwekezaji bandari, waunga mkono jitihada za Rais Samia. Habari katika ukurasa wa 2. Kihenzile akagua utekelezaji maagizo ya makamu wa rais bandari ya Tanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Jumapili ya leo. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kampeni ya Mama Tuvushe yazinduliwa. Ina mambo makuu matatu. Kwanza, uwekezaji wa bandari ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Pili, kuunga mkono jitihada za Rais Samia kwa sababu sasa una uhuru wa kufanya biashara, kumpongeza kwa huduma za kijamii ikiwemo afya, shule, miundombinu na uhuru wa kujieleza. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Mwanahabari limeandika Zambia yampa heshima Rais Dr. Samia kuhutubia bunge, mgeni rasmi sherehe uhuru. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia mnaotorosha madini msitulaumu. Vijiji 22 Kishapu kunufaika na mradi wa umwagiliaji. 20 wahofiwa kufariki ajali ya basi lori Nzega. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Yetu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia mgeni rasmi miaka 59 uhuru wa Zambia. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki January Makamba asema Rais Samia amealikwa na rais wa Zambia Hakainde Hichilema. Sherehe hizo zinatarajiwa kufanyika Oktoba 24 mwaka 2023 kuhudhuriwa na viongozi wengine kutoka bara la Afrika. Habari katika ukurasa wa 3. Wafanyabiashara Kariakoo wazindua Mama Tuvushe 2025, wasema Rais Samia amewasaidia sasa wanafanya biashara kwa uhuru kuipeleka kampeni hiyo nchi nzima. Habari katika ukurasa wa 3. Kihenzile akagua utekelezaji maagizo ya makamu wa rais Tanga, asema suala la ulinzi na usalama wa mizigo ya wateja bandarini Tanga linazingatiwa, aridhishwa na utekelezaji wake. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Yetu limeandika vita Israel na Palestina, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania yatoa tamko kulaani. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika waziri mkuu awataka Watanzania watumie vizuri fursa uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Sasa tutazame habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni WENGER aipa Simba Sports Club dakika 45, Robertinho abangua kikosi mastaa wa kuyapipa mapema. Habari katika ukurasa wa 2. Gamondi aficha faili la Al Ahly, awataja Simba Azam nao wamo. Habari katika ukurasa wa 2. Mtu wa mpira Al Ahly wamesema ukweli kwa Mo Dewji. Habari katika ukurasa wa 17. Dabo agomana mastaa Azam Stars kuanza na Morocco AFCON. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Onana ang'atwa abulizwa United. Habari katika ukurasa wa 18. Ligi kuu England leo Jumapili ni Aston Villa vs West Ham, mchezo unapigwa saa 12:30 jioni Villa Park.
Bonge la mechi kwa Mkapa leo ni TP Mazembe vs Esperance, mchezo wa African Football League. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti ya Sport Extra Jumapili leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya sare nyumbani ya Robertinho apangua kikosi, asema watawashangaza Al Ahly kwao, kiwango cha ngoma cha wapajeuri Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga vs Azam watakufa vibaya, ni Yanga dhidi ya Azam FC, mchezo unapigwa kesho Jumatatu saa 12 kamili jioni. Gamondi ameongezea wa ujanja Max, kocha Azam ajibu mapigo, kiungo fundi arejea. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Haaland anastahili Ballon d'Or, WENGER aukubali mziki wa Simba Sports Club, Kibu tulieni, hii ngoma bado sana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti ya Sport Extra Jumapili leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Robertinho kicheko Simba, Dodoma Jiji Geita hakuna mbabe, Bobby Charlton afariki dunia England. Lakini pia gazeti hili limeandika Diamond kumtambulisha msanii mpya, habari katika ukurasa wa 21. Yanga yaitolea macho Azam, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Infantino hongera Tanzania, Robertinho ahidi kuivaa Al Ahly tofauti ili, habari katika ukurasa wa 23. Yanga Azam kamili kumalizana, habari katika ukurasa wa 23. Newcastle yaungana na Tonal, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani. Gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake nyuma limeandika Vincent Barnabas arejea Yanga kama kocha wa under 20. Pamba FC yaichapa Transit Camp 2-1. Ken Gold Mbeya Kwanza hazishikiki, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanahabari limeandika makocha Azam Academy wazuia kufanya kazi ligi ya vijana under 20. Ihefu yalazimishwa suluhu na Coastal Union Mbarali. Geita Gold yatoka sare ya 2-2 na Dodoma Jiji Nyankumbu. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.